Ambaye atakula hiyo nyama lazima kuna sadaka ambayo anaenda kutolea. Hebu tuzungumzie hilo swala la Kanyari kabla hatujaingia kwenye hii mada nyingine ya kila nabii ana mtindo wake.
Kuna kitu ambacho nataka kuzungumzia habari ya nyama. Kitu ambacho kinaitwa nyama. Nyama sana sana unapoenda kwenye, wakati mwingine mumeenda labda kwenye occasion fulani, alafu kisha
Kwenye occasion fulani alafu
kuna occasion fulani, kisha ile occasion watu wanachinja nyama, wanachinja wanyama, alafu mnakula pamoja kwenye hiyo occasion. Hapo hizo ndio zinaitwanga covenant. Eh? So hiyo tunazitwanga kule nasema generation altars na generation covenants. Maana hapo kwenye kunini, kwenye hiyo sherehe zenu, alafu kunatokea mambo ya kuchinja wanyama. Wanyama mnapochinja nini inamwagika? Si ni damu?
ndio.
Eh? Na mambo yanazungumzia nani nini kuhusu damu? Damu ya Yesu Kristo peke yake ndiyo inaondoa laana, inaondoa vifungo. Na mnapoenda kuchinja, ile damu inapomwagika pale inaletwa kitu kinaitwa curse. Na hapo ndio watu wanaingia kwenye macovenant mengi. Alafu mnapokula nyama kanisani, Kwamba nyama wanachomewa kwenye ibada, kila ibada mnakula nyama kanisani. Nataka niwafungue macho. Hayo ni maagano mabaya sana, na hakuna mchawi mkubwa kama yule ambaye anawaingiza kwenye maagano kanisani. Mnapokula hiyo nyama, anawaingiza kwenye maagano. Na mnapokula hiyo nyama nyinyi wote, hakuna siku mtu ataongea kinyume na huyo mchungaji wenu. Hata apotee, hata waite mbwa, mnasemanga yes sir. Hata anasema kuja, fungueni mdomo ni wakojole, hata mtafungua. Yes, tuko hapa. Kwa sababu amewaingiza kwenye covenant nyingine ambaye hamtajitoa mpaka kufa kwenu. Inamaanisha nyinyi mtakuwa watumwa wa ule mtu miaka yenu yote. Mtamtumikia nyinyi na watoto wenu na uzao wenu miaka yote, na atakuwa kama Mungu kwenu. So watu saizi ambao wanamfuata Kanyari saizi, wanaokula hiyo nyama, watamtumikia Kanyari miaka yao yote. Watakuwa watumwa wa Kanyari miaka yao yote, kwa sababu amewaingiza kwenye maagano. Ati ya kwamba anachoma nyama kanisani. Anachoma nyama kanisani.
Kanisani.
Kisha unapokuja kukula hiyo nyama unatoa sadaka fulani. So inamaanisha kwamba you have already connected yourself na nini? Na hiyo altar. Na hiyo altar ya maagano mbaya. Umekuwa connected na ile altar ya vifo, umekuwa connected na ile altar ya cancer, umekuwa connected na ile altar ya premature death, umekuwa connected na hiyo altar ya rejection. Yani unakuta sasa watu wanapokuwa connected, maisha yao yote yanakuwa ni maisha ya kuisha usha. Na ngoja uone venye watu wataanza kufa kufa kwa hiyo kanisa. Maana wengi tayari.
Bishop, niko na swali. Ukiangalia pale kwa comment section kwa hiyo video ya Kanyari ya kuanza kuchoma nyama na kupea wachungaji nini washirika wake, watu wameweza kuongea sana, wakasema ile ni kafara inafanyika pale, anatoa watu kafara. Like wakimaliza kukula nyama, ile mifupa yenye washamaliza kukula inachukuliwa inapelekwa mahali. Watu wakaweza kuongea sana, wakasema hiyo ni mambo na Freemason. Sasa nataka utufanue kabisa, ni wanachukua ile mifupa wanapelekea watu wa Freemason ama inakuwaje?
Kuna kitu kimoja ningependa niwaambie. Nao hii ni nyama, si ndio mnakula? Hii ni nyama mmetengenezewa mkakula. Tayari mmeingia kwenye maagano. Na maagano yote yanayofanywa, nimewambia kwamba maagano yote yanayofanywa kinyume na neno la Mungu ni kama uchawi. Na uchawi na Freemason tofauti iko wapi? Mchawi ni mchawi. Mchawi ni mchawi. Freemason tu ni katika sasa ile hali ya undani kabisa. Lakini mtu hata kama ni mchawi, yeye na Freemason hawajawachana. Lakini Freemason tu ni jina kubwa la wachawi duniani. Freemason ni jina kubwa la waganga duniani ambao wamefika kiwango kikubwa sana cha kutumia sasa nini, ambao ni wamejitoa hadharani.
Kuwa Freemason. So ile mifupa inapochukuliwa, ile mifupa inaendaga inatengenezwa, kuna vitu kuna inaendanga inatengenezwa ama inasiagwa. Inaposiagwa inafanyiwa labda kuna maagano fulani na hiyo powder hiyo. Hiyo powder inatoka kwenye hiyo mifupa hiyo. Hiyo powder hiyo ndio unakutaga sasa kuna vile inatengenezwa spray fulani. So unapoingizwa kama kule kule kwa room huko, unakuta anapokushika naye hivi pa. Anapokushika hivi wewe unachanganyikiwa maishani mwako. Utamwabudu maishani mwako. Chochote ulicho nacho utampatia maishani yako yote. So mahali pale ndio mimi nasema kwamba kama kuna mtu ananisikiza saizi na wewe uko kwenye kanisa la Kanyari, jua wewe na yule kondoo ambaye anaenda kichinjioni muko kitu kimoja. Maana hapo hakuna life sasa, ni death. Na ameonyesha wasi wasi kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa akitoa kafara watu. So watu ambao mnapoenda pale saizi, naomba fungukeni macho, fungukeni macho. Lakini kama utapotea kwa kupenda kwako, hautasema hukuambiwa. Hautasema hukuambiwa, na kuambia na nakuonya tena. Maana nyama kwenye madhabahu hiyo ni kafara. Hiyo ni maagano mnafanya, maagano ya kishetani kwenye madhabahu. Na umeangalia zile tabia ambazo yule mchungaji amekuwa nazo, ama nitamuita brother tu. Ina tabia ambazo yule brother amekuwa nazo hata kwenye TikTok, ya kuoshwa viguu, ya kuoshwa nini miguu na wadada kwenye madhabahu. Wanampaka mafuta kwenye madhabahu, kwenye miguu yake. Unaona kwamba huyo mambo hata ni kuchangia tu ukahaba kwenye madhabahu. So unakuta kwamba ni kanisa lililooza. Kanisa ambalo Mungu aliondoka kitambo kabisa, na kwa sababu wale watu wako pale wamekulishwa kiapo, wameingizwa kwenye maagano. Hata mtu aambie mshirika wa Kanyari atoka, siwezi, hawezi toka, sababu tayari ameingizwa kwenye maagano tayari, alafu wanazidi kufanyiwa maagano mengine ya nyama, wana graduate. So jaribu mwambie atoke huko, atakuua. Kwa sababu tayari sasa yeye amefanyiwa maagano ya kiapo cha juu kwamba mimi na wewe hatutawachana mpaka kifo. So ni maagano ya kiwango cha juu.
Wengi wanasema kwamba mambo anayafanya Kanyari yeye sio mwanzilishi, kwamba yalianzishwa na mamake mzazi. Unalizungumziaje hilo?
Nasemanga mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Na jambo la kwanza, hakuna sumu ya nyoka mdogo na nyoka mkubwa. Sumu ni sumu. Yule nyoka mkubwa akikung'ata sumu itaingia, na kale kanyoka kadogo akikung'ata sumu itaingia. Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka. Mama yake alianza hivyo na akatapeli watu hivyo hivyo, anawadanganya, anaombea ugonjwa wa ukimwi na akawa hivyo hivyo. Sasa hiyo ndio njia ambaye Kanyari amefuatia, njia ya mama. Kama mama alikuwa mchawi, naye amefuatia njia hiyo hiyo ya nini? Ya kichawi. So watu wa Mungu, fungukeni macho. Hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati ambazo watu wanafaa kuomba, kufunga na kuomba na kusoma neno la Mungu. Na watu wengi I'm sure hawasomi neno la Mungu, wanaamka tu asubuhi hivi na kukaa chini, vichwa vyao vimekuwa brainwashed, wanaona tu wachungaji wao, wanaona tu wale manabii wao. Na jambo la kwanza napozungumzia habari ya nabii, kwa sababu mimi nina kipawa cha apostolic, sawa, cha apostolic. Mimi nafunza, mimi ni mwalimu, mimi natoa unabii, mimi nina word of knowledge, lakini vyote vinafanya kazi kwa kadri moja. Lakini iwapo kuna nabii, nabii lazima awe chini ya mchungaji. Na nabii ambaye anafanya kazi kivyake bila kuwa chini ya mchungaji, basi anapotosha watu. Kwa sababu wengine ndio wanaanza kutabiria watu nini mambo maovu, wanakwambia Mungu ameniambia ni uachane na mke wako, Mungu akaniambia sijui mzee huyo mume si wako, na huyu mke si wako. So unakuta watu ndoa zinaanza kuvunjika, maisha yanaanza kutapakaa, waliokuwa nini wameolewa wanakuwa single, waliokuwa wameoa wanakuwa mabachelor, kwa sababu ya unabii ambao hujatokana na Mungu. Hizi ni siku za mwisho.
Naam.
Kwa wale ambao tayari wameshaanguka kwenye mtego wa Kanyari, wameshakula nyama, ni kipi ambacho watafanya? Labda hawakuwa wameona interview hii, na baada ya kuona interview hii wangetamani kwamba waweze kuokolewa, waweze kunasuliwa kwenye mtego ambao tayari wameweza kuingizwa. Wewe kama mchungaji au kama nabii, unaweza ukawaambiaje wafanye nini?
Watafute mtumishi wa Mungu. Tafuteni mtumishi wa Mungu na muende mmwambie kwamba mmekula nyama pasipo kujua. Mmekula zile nyama pasipo kujua, na atawasaidia. Na pia kwangu ukiweza kuja njoo, na kama utaweza nipigie kwa simu, tutaongea, nitakuombea hata kwa simu. Manake watu walio Uingereza kule, walio Canada, walio France, walio sehemu za Germany kule UK na sehemu nyingi ulimwenguni, mtu hahitaji kuja, anahitaji imani tu. Kuna watu nimeombea na Mungu akawafungua katika vifungo wanavyovipitia. Jambo la kwanza unahitaji imani, si lazima hata uje mahali nilipo. Nipigie tu simu yangu na tuombe kwenye simu, basi nikusaidie, kupatie mwongozo wa kuvunja yale maagano, na utakuwa free na utakuwa huru kabisa, na Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Nambari zako za simu mchungaji?
Nambari zangu za simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom. Mungu awabariki.
Shalom, asante.